Mtegoni.
Wakati tunazungumza hayo, vipi kwenye fainali za Kombe la Dunia huko nchini Katari? Unafuatilia kwa uzuri?
Ndio, naifuatilia vizuri sana na najua leo wanacheza France na Morocco. Nataka Morocco ishinde. Morocco of course iko Afrika, Afrika nzima tuko pamoja na Morocco. Waarabu pia because wanaongea Kiarabu. And yeah, half of the nation wako na Morocco. So yeah, nataka Morocco ishinde na predict mimi Morocco itakuwa 2 na France itakuwa 1.
Ama kwa sababu na wewe una asili ya eneo hilo?
Ndio, najua kabisa itakuwa prediction ni 2-1, itatokea hiyo tu na final itakuwa Argentina na Morocco. I mean, Morocco walicheza vizuri sana the counter attack, hata defense walivyocheza game yao iliyopita walicheza vizuri na kwenye dakika chache tu walikosa pia goli ya, I think so, ilikuwa goli ya tatu na counter attack yao ni haraka sana, ilikuwa simple, simple football pass na walienda mbele mara mbili, alafu walikuwa na wachezaji 10 pia mwishoni, but they fought, yani wamegombania as a team, na ndio nafikiria Morocco itashinda.
Morocco wanacheza na bingwa mtetezi Ufaransa. Wako vizuri Ufaransa. Kina Kylian Mbappe na inaarifiwa kwamba hii leo kwamba huenda Benzema akacheza pia. Nadhani itakuwa rahisi kwa Morocco kuweza kuwatoa Ufaransa?
Itakuwa rahisi wakiwa na game yao, wakicheza pamoja, sio individually. Ndio, I mean Kylian Mbappe, hao wote wachezaji wazuri, lakini mpira miguu ni huwezi kucheza peke yako game. So wakicheza na timu nzima na nafikiria itabadilika, game inaweza kubadilika kwenye hata dakika 10. So yeah, hata France najua wa timu nzuri but yeah, depends ambayo wamefundishwa nini, wanayo formation gani, wameambiwa nini, ndio wachezaji wanaenda wanai perform. So for me Morocco.
Kwa hiyo una asilimia kubwa kwamba huenda Morocco akafanya vizuri na kutinga katika hatua ya fainali.
Ndio, nataka wacheze vizuri na washinde.
Shinde. Endapo kama watakutana Argentina na Morocco, karata yako utaitupa wapi?
Hapa bado nitatupa Morocco, nataka ya Kombe la Dunia ije Afrika sasa and bado nita support Morocco. Siwezi kusema, najua watu wengi wanasema Argentina pia. Argentina wamecheza vizuri but Argentina wanayo the GOAT Messi, but hapana, for me Messi ni individual player, ndio mchezaji mzuri. I feel he's gifted and talented, but I mean ukiwa na watu 11 kwenye team wanayo set plays na watacheza vizuri tu.
Kwenye mashindano haya wakati yanatarajiwa kuanza, wengi wamekuwa wakimtazama Messi na Cristiano Ronaldo. Kati ya Cristiano Ronaldo na Messi, unadhani nani zaidi?
Nimeshawahi kuulizwa hiyo maswali mara mengi, hata wanafunzi wangu wananiuliza. Nasemaga Messi kwa sababu he's talented and gifted. Anayo hiyo zawadi amepewa, bado hajaichukua for granted and discipline namba moja. I mean in sports discipline, if you're disciplined unafika mbele. With Ronaldo najua he's put in his hard work, anafanya mazoezi and but for me Messi is talented mpaka sasa hivi anavyocheza, jana tu alivyotoa ile assist. With Ronaldo ndio nimesikia discipline yake, hakubaliki kukaa nje kwenye bench, but as a mchezaji kwa nini asikubali? Coach ndio anajua lini ataingia, when changes need to be made. Kwa sababu unaweza kuwa mchezaji hata ukiwa nje unakaa na unaangalia mpira, bado wewe mchezaji unaangalia ndani nini ninachoendelea ambayo wanakosea, huyo mchezaji anapotoka, wewe ndio sasa unaingia ku
Lakini mengi yanazungumzwa kwamba unapokuwa na Cristiano Ronaldo ligi yoyote anacheza, lakini Messi kuna ligi kama zinamshinda hivi.
Yuko ready bado kufanya better and better, haja give up kwamba okay, I'm one of the best players au watu wananijua as best player. Bado ana towards the end bado ana fight. I mean mpaka sasa hivi ana fight Argentina ingie na wameingia sasa kwenye Semi-final. So yeah.
Au kwa sababu wewe ni Argentina ndio maana unampa nafasi sana Messi?
Hapana, hapana, bado niko nampenda as a mchezaji, but no, niko na team Morocco bado.
Na kwa kile ambacho nimegundua kwamba unazingatia nidhamu.
I mean, mi nimefunza na discipline, so I think so discipline ni important sana.
Unaona kwamba Ronaldo na Messi kuna mmoja hapo discipline yake iko hafifu.
Yeah, I mean, as a mchezaji I would say Messi, yes, anakasirika uwanjani, it happens with wachezaji wote, but bado anacheza na perform. Kuna siku zingine Ronaldo hawezi kuperform and I mean, as a mchezaji kama hakubali kuwa nje, I think so sio discipline. Wako wachezaji wengi, coach kwanza, coach anajua na nini ameshasoma kichwani, anayo a map kwamba okay, leo nitaanzisha hiyo 11 watu wangu 11, sasa itakuwaje? For Ronaldo kwamba lazima aingie, kwa nini hajacheza full 90 minutes? I think so hana discipline because maybe I can say egoistic. Sometimes unatakiwa uchukue ego yako uweke pembeni.
Ni mchezaji gani ambaye unamhofu kwa upande wa Ufaransa wakati hii leo timu ya Morocco wakitaraji kukuana nao?
Ningesema Mbappe anayo speed, anacheza vizuri pia, but Morocco defense yao nzuri, wanafanya pressure, hawa give up. Game zao hata ukiona mpira ukibadilika from one side to the other, wameshafika. Wakipata ile mpira kwenye dakika wameshafika mbele.
Kuna predict ngapi kwa Morocco?
Mbili. Mbili.
Mbili bila.
2-1.
Kama Morocco atashinda 2-1.
2-1. Hataki penalties hapa, imeisha. 2-1. Yeah.
Mtegoni.